Bo Harmonize, nilipenda leo tuonane na wewe, mais wakati yangu imeisha. Napenda nikuone parce que nakushabikiaka sana. Mais kesho ndatwala basi la kwenda ti Congo. Bo anaweza mpindua parce que siku alikuwa mwasafi, walikuwa nasaidiana. Mais sasa same ti leo nafikia. Sio kama akose Diamond anategemea ni featuring. Mais bakisema baende apande podium Diamond na Konde Boy. Konde Boy anamzidi. Anamzidi. Kwenye podium hivi aimbe na Konde Boy aimbe. Konde Boy anamzidi sana.
Okay.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mtazamaji, ni kwamba leo tumebahatika kupiga story na moja ya shabiki wa mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Huyu bwana ni shabiki ambaye anamkubali Harmonize. Mwamba anatokea Kinshasa, Kongo huko, na yuko hapa Tanzania, akaona si vyema aondoke Tanzania kurudi Kinshasa bila kuzungumza jambo lolote kuhusu mwanamuziki Harmonize ambaye kwa upande wake ndio mwanamuziki pendwa, na anasema kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye anakubalika kweli kweli Kongo, na tunakwenda kufanya naye mahojiano mafupi kwa siku ya leo. Oi, kama kao
Safi sana.
shwari,
Vipi sana?
nakuona upo fresh.
Nipo fresh.
Sawa, karibu sana Tanzania bwana.
Nimeshakaribia.
Tufahamu kidogo majina yako.
Kwa majina naitwa kwa jina la Response Birake Tench. Majina yangu yote hapo.
Hebu rudia majina yako.
Response Birake Tench.
Oh, okay. Kutoka Kinshasa.
Kutoka Kongo Kinshasa.
Okay. Sawa, tufahamu kidogo kwa upande wa Kinshasa Kongo. Mwanamuziki yupi ambaye anakubalika sana Kongo? Yaani mwanamuziki kutoka Tanzania.
Mwanamuziki kutoka Tanzania ambao mimi naokubali ni Konde Boy yani Tembo.
Unamkubali sana.
Anamkubali huyo jamaa sana. Hata ukifuatilia kwenye muziki yake anaimba vitu ambavyo vinajenga sana.
Okay. Kwa mara ya kwanza kumsikia Harmonize, uligundua nini cha ziada zaidi?
Bo mara ya kwanza kwa Harmonize wakati kipindi ile alitosha muziki yo usikate tamaa, Mungu angana atenda. Hiyo muziki ni jenga sana.
Ile ya Never Give Up.
Never give up.
Okay. Sawa. Umeniambia kwamba unamkubali mwanamuziki Harmonize.
Yes.
Unavyomuona Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani mpaka inapelekea unamkubali ukiwa Kinshasa, Kongo?
Bo mwanamuziki Harmonize haina mkubali kwa vitu vyote. Sababu ndio hapa wanamuziki wa Tanzania wako wengi sana ambao wanajenga sana, hata kufamilia yangu, hata wapi, hata mimi mwenyewe nakubali Harmonize. Sababu ukifuatilia haya muziki ya Harmonize hata na msanii mwingine unaona kama iko tofauti sana, yanajenga yupo tu ya Konde Boy ambao anaimba vitu vya thamani sana.
Okay, Konde Boy. Okay. Kwa hiyo ukiwa Kongo ukisikia ngoma ya Harmonize inapigwa sehemu hivi, mzee unakuwa na vibe sana.
Yani nacheza hata navua hata na shirt nacheza mkia kwetu yani.
Sawa. Nakumbuka wakati Harmonize anaanza muziki wengi walimpuuza sana. Je, kupuuzwa kwa Harmonize miaka hiyo, labda angekuwa amepuuzwa moja kwa moja kwamba Harmonize ana kipaji, sasa hivi labda angekuwa wapi kutinga, labda namna alivyopuuzwa nini?
Bo labda bo niende sema huyo alimkabidhi Diamond alifanya vizuri sana kumtosha kwenye level ya chini kumpandisha. Eti kipindi hata ukumbuke alipotoka WCB, yani Wasafi. Hiyo ukumbuke ngoma zake za WCB Wasafi hizi na zanapiga sasa kisasa. So zina tofauti yani. Sababu mu WCB mwaka moya akawa imba kama chanson ine. Me saa walikorogana kumiaka yake sasa wanaimba na Ibra yani. Ndio amekubalika sana kuzidi hapo alikuwa kwenye WCB ya Wasafi.
Ulionaje namna Diamond alivyomshika mkono Harmonize kwamba kijana una kipaji, nitakushika, lengo kubwa ni kuinua kipaji chako. Ulionaje ile?
Bo niliona kama Diamond alifanya kwanya vizuri sababu ana roho vizuri, lakini mambo anafanya ni ya ziara. Sababu Nakumbuka hiyo muziki ituma hata Konde Boy akatoka mu WCB, hiyo muziki wa Inama walicheza hata na wakwetu pia, hii Fally Ipupa. Eti alipoanza hapo penzi ameacha kwa Harmonize kufutiza Waarabu, eti Harmonize alipenda Mwarabu tena amemvuta nje. Wakimba na Fally hiyo nyimbo ndio kiacha Konde Boy anasikia bisiane tu Nation na Diamond familia. Sasa akiona tu yeye bora aende kwake tu, aende peke yake.
Sawa. Kongo, msanii gani ambaye anafanya vizuri zaidi kwa sasa?
Kwa sasa hapo, kwa sasa wanafaa vizuri na kubali Fally Ipupa, Reggie Kanyera na Innoss'B yani.
Hao ndo wanatisha sana Kongo.
Hao wanatisha sana kibao na MPR.
Okay. Kuna tofauti gani kati ya muziki wa Tanzania na muziki wa Kongo Kinshasa?
Bro, kuna tofauti nyingi sababu sisi tunasema lugha nyingi nyingi. Sasa wao wako tunasema Kiswahili, Kifaransa, hata na Anglais tunaingilia. Sababu ku Tanzania hapo enyi mnafuata tu Kiswahili cho peke na Anglais yani, na muziki wanamuziki wanajua Anglais, endezi ndio endezi sema ni Konde Boy. So alipiga ayo big bedroom yani. Wao anaimba any Anglais. Na tunamkubali ipo sababu anaimba lugha mbili, English na Kiswahili. Sababu wengine wote ni wa Kiswahili, kwa kuwaelewa ni ngumu sana. Kama sisi yani tunaimba Kifaransa, Kiingereza, yani na Kiswahili yani.
Okay. Kongo hiyo.
Kongo, mimi kwa Kongo.
Okay. Rayvanny alikuja Kongo mwaka huu, mapokezi yake alikuwaje na ulionaje?
Yani Rayvanny alitukwaza sana. Hata mimi nitoka Kinshasa ngienda pake ya mji wa Goma. Kufika kwenye amani kinunua hata billet nikinunua. Kufika tu kwenye stand Rayvanny anapanda tena akishuka moja kwa moja. Kwenye mtandao akaanza sema eti oh so alikuwa vizuri eti so baada juma moja akirudi akisema eti wakongomani wa mji wa Goma munisamee, eti sikuwafurahisha. Kipindi mtu alipa tena tiketi zenyu mtaona kwa bure. Yani tukigorofoka wale wengi walisirika, wasema mambo hata akuje vya bure alikuwa na thamani. Vomo toe hela yako no nopate hilo kitu kilitoa hela yako. Hata vya bure wanakizarao yani. Njoo tena kirudi mbo wachache ndio walikuwa kwenye stadi. Me wengi sisi tulikwazika na tukuendaka hata na mimi sikuendaka.
Ulijazibika sana.
Ndio nilazibika sana. Basi nilitoe hela yangu ya tiketi nishuke hadi mji wa Goma kwenye stade, apande ku podium tena ashuke bila kuimba, akitukwaza sana.
Aliondoka moja kwa moja Rayvanny.
Akiondoka moja kwa moja hadi Tanzania, sisi tukisiria tuseme eti sasa huyu wenye kipenzi, wale watu wa mapenzi wanamkubali, anaimba sana, anaimba vizuri. Kwa nini amepanda ku podium na micro yani ya kugusaka? Akiona tu watu akishuka zake akipanda zake akirudi Tanzania.
Okay. Sawa. Pale Kinshasa nyimbo gani ya Harmonize inakubalika sana?
Nyimbo ya Harmonize inakubalika sana ni ya memba na nishisabu wow, sikumbuke vizuri yani.
Na una attitude.
Sina TTG.
Awiro.
Hiyo huyo alipiga hata na nani mfanya muziki wetu anabakia Nigeria. Ya Awilo Longomba. Sababu kipindi hata alikuwa anavuruga hata na msanii wetu Innoss'B, sababu Harmonize hata alimuibia steam yake. Yani instrumental. Njoo amesha rudiana vizuri, bo mambo yako shwari.
Sawa. Leo hii ikitokea sasa kwa mfano ikatokea Harmonize akaja Goma kupiga show, mapokezi yake yanaweza yakawa ni aina gani hiyo?
Bo mapokezi yake sababu yetu tunamkubali, kila mtu anamkubali aone Harmonize, Harmonize sababu yeye ni kibonge yani, na mambo yanayoimbwa kwenye nyimbo yake yani zinajenga yani. Bo tunaweza tena mpokea mara tu ya kwanza tulimpokea vizuri kwa kwenye vita yani, yakifika kwenye muji watu wakimshangilia na tuko na huzuni. Washabiki wake sisi tulimshangilia sana na tuko kwenye vita yani. So kama mji wa Goma yani kuna parangayo ya silaha. Akifika tukimpokea vizuri hata yeye anaweza shuhudia.
Okay.
Utofauti wa Harmonize na wanamuziki wengine kutoka Tanzania ni upi wewe ulivyotafakari ukiwa Goma, Kongo?
Bo, wanamuziki wengine wana zaidi tena mkubali, kuna Rayvanny yani na Mbosso.
Yaani utofauti wa Harmonize na wasanii wengine Tanzania ni upi?
Utafakani. Yaani mimi nakubali sana Konde Boy. Hata ukiona hata Diamond yani. Diamond anafaa vizuri, anaimba nyimbo za kufurahisha, lakini aimbe nyimbo za kujenga. Kipindi kile alipoimba Litapita, yani hiyo muziki wake Itapita na Zuena, mbo hiyo ndio muziki ambao watu walifurahia sana, hata tukicheza kibao zingine watu wanafanya kama ufala.
Unatamani uonane na Harmonize?
Ndio tamani unaona Harmonize sababu namkubali huyo jamaa. Yes.
Sawa. Kwa mfano kama sasa hivi Harmonize anafanya vizuri na ana lebo yake, labda Kongo Harmonize wanamzungumziaje kiujumla?
Yani wanamzungumzia vizuri hadi alipotoka hata kwenye WCB ya Wasafi, hata kwa anasema ati ange biblia hata ku connection eti wamsaidie, sababu alijikopa hela nyingi sana. Akakwambia kwenye wisa eti namba yangu hii, kila shabiki wangu anitumie hela hizi nitoke kwenye hiyo WCB yangu, na mimi ningemrushia za kwangu, kwa sababu shabiki anaziua, shabiki anashabikia sasa wanashabikia yeye amjui kama ni nani anashabikia. Ndio hivyo.
Okay. Unavyomuona Harmonize hapa alipofika, unagundua nini cha ziada zaidi kwake kimejificha?
Bo, hapo kwa amefika yeye ameshikaza. Yaani ku miaka ziziko mbele atafaa vizuri, yani atakuwa taifa hizi ya Tanzania yote yote tamkubali sababu anafanya mambo vizuri sana.
Sawa. Wengi walitegemea kwamba Harmonize hatafika hapa. Sasa hivi unadhani wanamuonaje wale waliosema kwamba Harmonize hawezi kufika hapo?
Wengi wanashangana, wanajuta. Hata wale walomdharau kwenye WCB hata leo nao wanategemea ati aimbe nao. Sio kama kipindi ameimba nani Rayvanny amekuja kwa Konde Gang kumlomba nyimbo. Konde Gang amemwambia wewe ni ndugu yangu, tuimbe tu, sababu tulikomana pamoja kwa Wasafi. Hata mimi nilitoka nifaa vurugu na ukipenda ingilia, bo tuimbe tu, hakuna shida.
Sensema.
Ile sense mama deki.
Au sio? Kongo inaimba, Kongo inapigwa sana.
Inapigwa sana. Sisi tulishangaa kwa msanii Harmonize akaimba na Rayvanny, ya kwani Rayvanny eti alimutusi kolo funga kinywa kuona kiguo heshima kwenjo fungulo maneno ya nini unajivua nguo. Hiyo muziki wao kama alitukana yao Konde Boy. Sasa Konde Boy kwa muziki wake ingia akimwambia, akiambia eti Diamond ke katazo paka na jita chui acha kugandia bifu ingize mambo ya musu yani. Tena wakiimba naye Konde Boy anasikilika. Hata Diamond akimlomba saizi waimbe naye Konde Boy iko rahisi sana.
Naomba tufahamu kitu kimoja. Harmonize ameshafanikiwa kumpindua aliyekuwa bosi wake.
Ameshampindua mbo sababu kuna mishe acha niseme Kikongo, Kiswahili ya Kikongo.
Okay.
Mbo anaweza mpindua parce que siku alikuwa mwasafi, walikuwa wanasaidiana. Mimi sasa same tile kwa nafikia. Sio kama akose Diamond anategemea ni featuring. Mimi bakisema baende apande podium Diamond na Konde Boy. Konde Boy anamzidi. Anamzidi. Yeye kwenye podium aimbe na Konde Boy aimbe. Konde Boy anamzidi sana.
Okay. Natamani uzungumze Kikongo kwamba nakukubali sana Harmonize, nilitamani nionane na wewe lakini muda wangu hautoshi, naondoka kesho kuelekea Kongo.
Bo Harmonize, nilipenda leo tuonane na wewe, me wakati yangu imeisha. Napenda nikuone parce que nakushabikiaka sana. Me kesho ndatoa la basi la kwenda ti Kongo. Yani nimemalizana.
Nimaliza. Na moja kwa Harmonize.
Bo neno moja kwa Harmonize, Harmonize aye aendelee vizuri kama tu anatii na sichukulia ni mtu yoyote, siko na bifu yoyote. Yani aishi kama tu familia, hata wale walimchamba wale wote wako na bifu naye, aishi kama familia. Hiyo hapo nimemalizia yani.
Mtazamaji ni kwamba huyu ni shabiki Ambaye anamkubali sana mwanamuziki Harmonize. Mwamba anatoka Kinshasa, Congo, yuko hapa Tanzania. Anasema kwamba miongoni mwa wanamuziki ambao yeye anawakubali ni mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy. Nadhani wengi mnafahamu kabisa. Harmonize ni mwanamuziki ambaye ana mafansi, yani wale mashabiki wengi kweli kweli. Nadhani hilo linafahamika. Sasa huyu amezungumza ya kwake namna anavyomkubali mwanamuziki Harmonize. Cha muhimu ni kwamba unaweza kudondosha comment hapo chini, kitu gani ambacho labda unatamani kumwambia kijana huyu kutoka Kongo kuhusu Harmonize, au sio? Kwa hiyo comment hapo chini ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa.